Sikia, e Israeli, Bwana Mungu wako ndiye Bwana mmoja. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, wanadamu tunahitaji sheria, tunahitaji miongozo, tunahitaji taratibu ili maisha yetu yachukue mkondo unaofaa. Lakini sio kwamba tunapenda sana sheria. Mara nyingine sheria zinatukifu, lakini ni za lazima. Wayahudi walipewa sheria na Mungu, sheria ambayo ilibainisha agano ambalo Mungu amefanya nao. Lakini katika mwendo wa nyakati, Wayahudi wakatengeneza sheria nyingine 613. Hizo ni nyingi. Na ukiwekewa sheria nyingi unakuwa na mahangaiko. Ni ipi nishike lini? Ni ipi niache lini? Ni ipi nizingatie? Ni ipi nisiipe uzito? Ni katika muktadha huo Yesu anaulizwa swali aliloulizwa: Bwana, ni amri ipi iliyo kuu kuliko nyingine? Katika zile 613 ni ipi iliyo kuu? Na Bwana Yesu anawapa fundisho la amri mbili ambazo kwa kweli ni amri moja yenye nyuso mbili kama shilingi. Ukikuta shilingi ambayo iko sawasawa ina pande ngapi? Mbili. Na amri iliyo kuu kuliko zote ina pande mbili. Na hizo pande mbili zinatupasa zote tuzizingatie. Yesu akifanya rejea kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati na pia rejea katika kitabu cha Walawi, akawafundisha sheria kuu. Sheria kuu ya kwanza au uso wa kwanza wa sheria kuu ni hii: umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Na upande wa pili wa shilingi, umpende na jirani yako kama nafsi yako. Ukishika sheria hiyo yenye nyuso mbili, unakuwa kwenye mstari sahihi, kwa sababu sheria nyingine zote, zile sheria 612 zinakuwa zimejumuishwa katika sheria hiyo inayotupasa kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Sasa napenda kuwadokezea kwamba hiyo sheria ya kumpenda Mungu na jirani ndiyo inayobainisha dini ya Ukristo Kama dini ya kweli. Katika dini nyingine utafundishwa mpende jirani yako. Alafu unaulizwa jirani yako ni nani? Baba yako, mama yako, ndugu yako na jirani yako mliopakana. Alafu inaongezwa mshughulikie adui yako. Sasa Yesu atufundishi tuwapende watu fulani na wengine tuwashughulikie. Tuwapende hawa na hawa tuwachukie. Sheria ya Mungu na ndiyo sheria ya imani ya Kikristo ni hii: mpende Bwana Mungu wako, mpende na jirani yako. Na jirani yako ni kila unayekutana naye, ni yeyote aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo mwanadamu yeyote, mwanamke, mwanamme, unaitwa umpende kwa sababu ni mtoto wa Mungu. Unaitwa umpende kwa sababu yeye anabeba ndani yake sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo kati ya wafuasi wa Kristo huwezi ukashabikia kuwapenda marafiki na kuwachukia maadui. Unaitwa uonyeshe upendo wa hali ya juu kwa watu wote. Wasaidie hata wale wahasimu wako, waonje huruma ya Mungu, waonje upendo wa Mungu. Hiyo ndiyo sheria ambaye ametuachia Kristo, kuhani wetu mkuu. Katika somo la pili tumesikia juu ya heshima ya Kristo kuhani mkuu. Yeye ni kuhani mkuu wa milele ambaye ametolea sadaka moja, sadaka kamilifu, sadaka takatifu kwa ajili ya wokovu wa watu wote. Wengine wote wanafanya sadaka za mpito, sadaka za kurudia. Lakini Yesu ambaye anatufundisha upendo, ametupenda upeo, ametupenda bila kujibakiza, akakubali kuteswa, kufa na kufufuka kwa ajili yetu. Yesu huyu kuhani wetu mkuu ametupa mfano kusudi nasi tufanye vivyo hivyo. Wanangu mtakaoimarishwa, leo ni siku muhimu sana katika maisha yenu, kwa kuwa leo tena mtampokea Roho Mtakatifu. Lakini sio mara ya kwanza mnampokea. Mlimpokea Roho Mtakatifu mara ya kwanza mlipobatizwa. Leo mnampokea tena ili mkamilishwe katika neema ya ubatizo. Leo mnampokea tena ili mkomazwe, ili muimarishwe, ili mpewe nguvu, ili mpewe ufahamu, muwe watendaji ndani ya kanisa. Kwa hiyo kuanzia leo mtaacha kuwa watoto.
Mtakuwa watu mnaomtangaza Kristo, mnaomshuhudia Kristo kwa maneno, kwa matendo, kwa mahusiano yenu, kwa maisha yenu yote. Kwa hiyo kuweni makini, muwe mashahidi wa kweli na imara wa Yesu Kristo. Kuweni makini, msimsaliti wala kumhuzunisha Roho Mtakatifu mnayempokea tena. Amani ya Kristo iwe nanyi.